Sijui kwa kweli.
Mimi naomba Dodoma Jiji tengezeni lipa namba, muipini pale lipa namba, Watanzania wawachangie.
Kwa nini?
Mna deserve pongezi na hongera, mmecheza vizuri. Tengezeni lipa namba muokote. Mimi Mchome peke yangu tawachangia milioni 10.
Mchome?
Peke yangu Mchome Mapovu tawachangia Dodoma Jiji milioni 10.
Kwa kipi?
Kwa kazi kubwa walioifanya. Unajua Simba ni kubwa mdomoni mwa Ahmed Ally. Ukija kwenye picha hamna kitu. Dodoma huyo, Dodoma huyo. Katuvua alama mbili kwa nguvu. Unatoa utoi, hatutoi, unatoa utoi, hatutoi.
Wanasema walikuwa wametumwa, wamekamia mchezo.
Watumwa hivyo hivyo. Wewe unataka uende uwanjani ushinde kirahisi vipi? Huu Dodoma Jiji huu mchezo anaoonyesha huu. Ukimpa Yanga anampiga goli 7. Yanga huyu.
Yanga kufunga Yanga hapa.
Unamjua vizuri Yanga vizuri. Sasa piga goli 4.
Tatu,
Tatu sijui moja sijui nne. Alafu anakuja kusare na Simba tena, Simba ambayo unaelekea kwenye dabi, maskini ya Mungu, unaenda kwenye dabi.
Sawa, tuanze kuchambua matukio moja moja kwenye mchezo wa leo. Kwanza tuanze na tukio la Selemani Mwalimu, nadhani umeliona.
Swadakta kabisa.
Ile ni fair play kweli?
Kwanza Selemani Mwalimu kanihuzunisha sana. Yaani katika washambuliaji wamenihuzunisha. Wa kwanza Selemani Mwalimu. Selemani Mwalimu ni international player. Tumemtoa Wydad. Tumemleta Bongo, anabidi aonyeshe ukubwa wake. Unaenda kumpiga kiwiko mchezaji cha nini? Unagundua kabisa Soa tumemkasirisha. Ina maana forward uliyebakia ni wewe. Angalia shida zinavyokurudisha kwa uliowakosea. Kwa sababu kwa kile kitendo Selemani Mwalimu anafungiwa mechi 5 na adhabu. Tena inabidi Simba irudi kwa Jonathan Sowah. Sasa ndio watu waambie Sowah ana nidhamu hana.
Kwamba
Sowah ana nidhamu hana.
Nadhani sio kwamba mabeki pengine walimuuzi ndio maana akaamua kufanya vile, ni pressure ya matokeo.
Yaani Selemani Mwalimu tatizo anajikuta tayari ashakuwa star. Kwamba usiniguze, kwa sababu ukiangalia yule Andy Bikoko alimwekea mkono. Yaani akajikuta yeye ni mkubwa akamwasha kiwiko. Lile ni kosa, kamati ya masaa 72 haiwezi kumwacha. No matter unaelekea wapi, kwa michuano gani, haijalishi mechi gani inayofuata. Kama umetenda kosa na ni sheria uadhibiwe. Selemani Mwalimu inabidi afungiwe. Ni kosa lile, unampigaje mwenzako kiwiko? Ukimtoa jicho, ukimtoa meno, wataka Andy Bikoko anasema sasa badala ya sasa. Au ukimng'oa pua anasema amarera au zawaji. Inabidi Selemani Mwalimu aadhibiwe kabla ya masaa 72. Lile kosa alihitaji kamati. Refa hajaona bahati mbaya. Kamishna wa mchezo baada ya huu mchezo kuisha amwadhibu.
Mpira ulivyomalizika ni kama Dodoma walianza na wenyewe kushambulia kiasi fulani na Simba ameshambulia kiasi fulani.
Dodoma wale jamaa walikuwa wanacheza kitechnique, walikuwa wanashambulia kwa kushtukiza. Na Dodoma kapata nafasi nyingi za wazi kuliko Simba kiufundi hapo. Sisi tunaangalia mpira kwa jicho la ki-VAR. Dodoma kacheza vizuri kuliko Simba. Na ndio maana mimi nikiangalia hii Simba, niambie leo nani mchezaji gani hajacheza? Mtaje jina. Ndio maana naambia tuache kumdharau Jonathan Sowah. Sowah angekuwa pale mbele, ile mipira inadondoka dondoka unaokota wavuni. Unamdharau Sowah, una forward wa kuvimba. Forward yupo wa kulinga. Huyo anafungiwa sasa. Tutaenda na Mwangosi kwenye dabi. Mechi ya leo kiutaalam, Dodoma kwanza alimheshimu Simba, akagundua anacheza na timu kubwa yenye mchezaji mmoja mmoja mwenye quality. Elewa neno mchezaji mmoja mmoja. Ndio maana mimi nasemaga Simba haichezi kitimu. Simba ni quality ya mchezaji mmoja mmoja. Utamwona Anicet Aura anacheza kipande chake. Utakuta Clatous Chama amejikatia eneo lake. Utajikuta yule Libasse Gueye amejikatia eneo lake. Elie Mpanzu unamuingiza dakika zile za Alijojo akafanye nini? Kwa hivyo tumestahili.
Hii sare mmestahili.
Tumestahili kwa sababu tunadharau. Mwanangu, hakuna mchezaji alikuwa mtovu wa nidhamu duniani kama Balotelli. Kwa mtovu wa nidhamu, lakini watu walikuwa wanahitaji matokeo ya uwanjani. Masuala ya vyumba vya nguo, sijui kwenye mazoezi, sijui mchezaji ameenda kwenye mademu, maana unaambiwa kuna mchezaji amefukuzwa kambini alienda kwenye mademu. Ameenda kwenye mademu si wapi? Hayo hahusu, yale ni maisha yake. Uwanjani onyesha kitu. Wewe leo hii kweli Simba tunarukaruka vile. Simba bila Jonathan Sowah haiwezekani tukambembeleze sasa akacheze dabi. Selemani anafungiwa.
Kwa hicho ambacho kimetokea sasa, mnaelekea kwenye dabi. Pressure itakuwaje?
Dabi tunaenda kufanya nini?
Kucheza na
nani? Ili iweje tuzalike? Mimi nishawaambia Simba hii haina uwezo wa kupambana na Yanga.
Kiaje?
Qualities. Angalia Yanga anashinda goli 5. Wewe unaenda kule unasara, unaenda kwenye dabi Yanga yuko morali iko juu, wewe tempa iko chini. Pale wachezaji wamechoka pale. Ule mchaka mchaka umekimbizwa na Dodoma, watakutana na Dube atawakimu mwandishi. Yanga ana surprise. Yanga kajipanga. Sasa Yanga anaenda dabi, ana alama 5 mkononi.
Dabi inaisha na alama 8, tunaenda kufanya Sasa kama Dodoma tumeshindwa kumfunga, tunaweza kumfunga Yanga?
Wewe unaweka gani kama atashinda? Kitoa sare.
Haiwezekani kutoa hata sare. Dodoma huyu tumeshindwa kumfunga Yanga, tuamwezi.
Lakini kila game ina plani yake.
Kwa hiyo game plan ya leo ni ya kutoa sare. Afu game plan ya Yanga ni kumfunga. Yaani umeshindwa kumfunga Dodoma ukamfunga Yanga. Hivi nyinyi mnategemea miujiza kwenye mpira? Mpira it's all about qualities. Not shaking shaking. Usibahatishe. Naongea Kiingereza mwandishi. Kwa kweli narudia tena. Dodoma nilisikia wamewekewa bonus ya milioni 50. Wale ni waongo. Wamepunguza 0.1 ile bonus ya Dodoma ya milioni 500.
Refa mchezo leo kamudu game.
Refa kanyoka. Refa amenyoka. Refa alichonikera ni ile red card ya Selemani Mwalimu tu, na hata hivyo hakuiona. Kamati ya masaa 72 si ipo, itaamua, lakini refa wa leo akachezeshe dabi. Ah, amenyoka. Refa kanyoka kama rula hivi. Refa habahatishi.
Lakini kabla ya mchezo huu kulikuwa na maneno mengi kwamba wachezaji wa Simba wamepangwa kuumizwa, uliona zile maneno?
Nani kaumia? Nani kaumia?
Ndio maana walikuwa wanacheza kwa
Waoga, yaani sikiza kwambia, kwambia hivi. Simba tunajitoaga wenyewe mchezoni. Hizo stories kaanzisha Mkeyenge. Mkeyenge si mwandishi? Shabiki wa timu gani Mkeyenge? Shabiki wa Simba.
Shabiki kwani?
Mkeyenge. Simba alialia, mimi namjua. Simba alialia ndio kaanzisha hizo story. Oh, wachezaji wamepanga wa Dodoma kuwaumiza wachezaji wa Simba. Nani kaumizwa? Nani kaumizwa? Si wamecheza na wamemaliza fresh. Kiwango blaza, kama haujajiandaa vizuri kwenye uwanja wa mazoezi unafungwa na timu yoyote ile.
Sasa baada ya leo huko patakuwaje kambi?
Kanuni ya 9 nishakwambia mchana. Baada ya mechi ya Dodoma kuna kikao, sijakwambia? Sijasema, sijasema. Baada ya mechi ya Dodoma kuna kikao.
Unaona mbali.
Mimi na views. Naona kesho naweza kukutabiria wewe mwandishi utakuwa nani kesho. Hii sana nimeiona. Naweza kukwambia baada ya mechi ya Simba leo kuna kikao. Sasa kile kikao ndo hichi. Na kikao akijadili mechi ya Dodoma. Kikao ni cha dabi. Tunaichambua kanuni ya 9 vizuri ya mabadiliko ya uwanja.
Sasa kwa staili hii mbio za ubingwa zimeanza kupata pressure.
Ubingwa huu, ubingwa weni, ubingwa gani? Kushinda kikombe ambacho Yanga anashiriki. Kushinda kikombe ambacho Yanga ligi hiyo yupo ni ndoto ya Alinacha. Tena unaota ukiwa mchana kweupe unatembea hivi.
Leo umeingiza mkoko wote.
Sasa nani hajacheza? Nishakwambia hivi, hawa wachezaji wa Simba ni wa qualities ndogo ndogo. Wakicheza na hivi vitimu vidogo vidogo ndo unawaona. Wakikutana na mabeki wanaojua kufunga njia, hakuna mchezaji mwenye uwezo wa kufungua njia. Mimi nasema timu haichezi kipattern. Pale Dodoma alipaswa apigwe draft. Wewe nitajie leo hii kati ya Dodoma na JKT nani bora? JKT na ubora wake kala gongo 5. Kwa sababu gani? Amepigiwa draft, mpira kwenye mazoezi, pasi inaanzia nyuma inagongwa inagongwa, ukija kukaba umeacha chumba wazi. Sasa wale Simba hamna Pichi gani?
Pengine ni pitch labda.
We, ile pichi mwanangu imenyoka Bernabeu tupu ile pichi ya Dodoma. Ah, ja cha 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 ile pichi ya Dodoma. Bernabeu, Santiago Bernabeu. Yaani ile pichi unaambia Dodoma kwa sababu wanaitoa, wanairudisha, wanaimwagilia, wanainyoa, wanairudisha. Pichi imenyoka. Pichi una dribble unatembea. Hamna mashimo. Pichi haina matuta, pichi haina vichuguu, pichi huoni udongo. Unalalamika wichi, kuna mchezaji ametoka amechubuka pale. Ameanguka akachubuka. Pichi imenyoka, tuache visingizio. Quality ya Simba ni mbovu.
Bwana shukrani, mchezo wa Simba Sport Club dhidi ya Dodoma Jiji pale Jamhuri. Mbona